Kwanza, waheshimiwa viongozi wote mlio humu, wananchi, lakini pia wana Dodoma, wana burudani, nawapongeza sana kwa uvumilivu wenu na ustaarabu mkubwa ambao mmeuonyesha. Hiki mlichokifanya leo, kwa sababu hakuna mtu aliyeumizwa, hakuna pombe ya mtu iliyomwagwa, mmekunywa kistaarabu, mmeonyesha jiji hili la wastaarabu. Kwa hiyo shughuli za starehe kama hizi, wajibu wetu ni kuwalinda ziendelee. Tutahakikisha mnakuwa salama wakati wote, kwa sababu pamoja na kufanya starehe, lakini pia kwa upande wa pili serikali inapata kodi, na kodi ndiyo inayosababisha sisi tufanye maendeleo, inalipa mishahara. Kwa hiyo mfanyabiashara yoyote, mjasiriamali yoyote, kama utanyanyaswa, ni wajibu wako kufika tu kwa mkuu wa wilaya uweze kutoa taarifa tuweze kuwasaidia kufanya kazi. Lakini pili, niwapongeze sana, sio kwa maana ya umuhimu, nimpongeze sana kijana mwenzetu Frank Mtei, mkurugenzi na mke wake, kwa sababu unaweza kuona wapo wengine pia ambao wanafanya biashara kama hizi, lakini alichokifanya leo hii ni ajira tosha. Alichokifanya hiki, ameamsha ari na nguvu ya vijana kuelekea katika kuwa wasanii wakubwa. Alichokifanya, ametuburudisha, lakini pia kodi zimelipwa kwa siku ya leo. Alichokifanya, mimi mwenyewe nimeona leo mtatoboa mpaka asubuhi na sitaathiri muda wa jamhuri kazini kama kawaida. Kwa hiyo tutatoka hapa tutaenda kufanya kazi, kwa sababu ni serikali ya hapa kazi tu. Magufuli oye! Ndugu zangu, niwaambie, Mheshimiwa Rais anatupenda sana na mapenzi yake kwa wananchi wake, anataka kila mmoja afanye kazi, lakini kwa kufuata utaratibu, lakini asionewe mtu. Kwa hiyo ndio msingi wangu wa uongozi katika jiji la Dodoma. Nitafata haki, nitasimamia ukweli, lakini kwa kipindi chote katika mazingira kama haya, unapokuwa na shughuli yako, wewe toa taarifa tu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, tutakulinda na utafanikisha shughuli yako kama leo mlivyoona. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalize kwa kusema pia nawashukuru washirika wengine.